Leo ni Juni 5, 2019. Leo ni sikukuu ya Idi. Basi niseme tu kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa AYO TV pamoja na millardayo.com na wafanyakazi wote, tukutakie wewe Mtanzania sikukuu njema ya Idi Mubarak popote pale ambapo upo. Nianze kukupa habari kubwa kwenye magazeti la Uhuru na kuambia undani wa kikapu alichobeba Magufuli. Lakini gazeti la Majira natuambia bodi yatangaza sifa mikopo ya elimu ya juu, wakati Mwananchi jamaa da Waghushi vitambulisho vya JPM. Mtanzania kibano wauzaji watumiaji mkaa. Lakini gazeti la Habari Leo, mpango sita sign mauzo migodi jeshi. Lakini Nipashe, bodi mikopo elimu yalegeza masharti. Wakati gazeti la Dimba, Zaela aleta Yanga mavitu ya Afcon. Gazeti la Risasi linatuambia mama aibua mapya kifo cha Albert Mangwea. Ndizo habari kubwa hizo. Naanza na gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Bodi mikopo ya elimu yalegeza masharti, wakopaji sasa ruksa hadi umri wa miaka 35. Vigezo vipya vyawekwa hadharani. Waziri afichua siri nzito mikopo ya nje. Lakini PSSF sasa kutowalipa mafao wasiohakikiwa. Washtakiwa kuchapisha maudhui bila kibali TCRA. Shahidi afichua mazito kesi vigogo Chadema. Mwalimu shule ya msingi anaswa na silaha ya kivita ni mkoani Arusha huko. Katika ukurasa wa nyuma, uzi wa 2019-2020 wa Barcelona tayari uko out. Simba yazipeleka Yanga KMC CAF. Ni msimu wa 2019-2020. Rais TFF afunguka. Shirikisho la soka Afrika latoa sababu Tanzania kuingiza timu 4. Kinara wa mabao Uganda atua Simba. Mourinho awatoa Messi, Ronaldo Ballon d'Or. Ni gazeti la Nipashe hilo. Gazeti la Habari Leo, mpango sita sign mauzo migodi na jeshi, adaiwa kumuua baba akimwokoa mama na kipigo. Mikopo ya wanafunzi ya paa, wengi zaidi kunufaika. Bei mifuko mbadala kushuka. Ni gazeti la Habari Leo hilo. Gazeti la Habari Leo upande wa habari za michezo, Simba yairudisha Yanga kimataifa, Yanga yanasa wengine wawili. Maandalizi Taifa Stars yaanza kunoga. Makocha Kagera Pamba hakuna kulala. Siara arudi shule. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, kibano wauzaji watumiaji mkaa. Mwalimu shule ya msingi akutwa na bunduki ya AK47. Ndugu wadaiwa kumuua shemeji yao kwa kumnywesha sumu. Serikali yatoa msimamo mikopo ya masharti na yenye masharti. Bodi ya mikopo yatanua wigo mikopo ya elimu. Ni gazeti la Mtanzania hilo. Yanga rasmi kushiriki ligi ya mabingwa ni baada ya mafanikio ya Simba CAF. KMC yaungana na Azam shirikisho. Shamsa Ford atema nyongo kwa mumewe. Gazeti la Mwananchi linatuambia jamaa da Waghushi vitambulisho vya JPM. Sugu ataja sababu 4 za kutongoka ubunge Mbeya. Simba Yanga zaenda ligi ya mabingwa Afrika CAF. Lakini Jay-Z aingia katika kundi la mabilionea weusi Marekani. Ni gazeti la Mwananchi. Makocha ya ligi kuu wajiweka sokoni. Yanga KMC zafunguka CAF. Gazeti la Majira, bodi yatangaza sifa mikopo ya elimu ya juu ni kwa wanaojiunga na vyuo vikuu 2019 2020. Yaja na utaratibu mpya ambao waombaji wanatakiwa kuuelewa. Wenye stashahada watangaziwa neema. Polisi kuimarisha ulinzi kila kona sikukuu ya Idi. Lakini watumishi wazembe kutumbuliwa kimya kimya. Uhamiaji yatoa tahadhari wenye passport za zamani. Walimu wanaojidhalilisha kwa mikopo mitaani waonywa. Gazeti la Majira. Yanga ya peta ligi ya mabingwa Afrika. CAF yabariki Tanzania kushiriki timu 4. Wachezaji Taifa Stars wapimwa afya. Msafara wa Nandy Festival wapata ajali. Na Mungo FC anasa sign ya Bigimana. Ni gazeti la Majira hilo. Gazeti la Uhuru, undani wa kikapu alichobeba Magufuli ni kila alichonunua samaki soko la Feri na kuibua shangwe kwa wananchi. Dr. Mpango hashtukia mikataba tata. Mganga apigwa pingu kwa tuhuma za kumbaka mgonjwa. Nafasi kibao za kazi Yanga.
Haya. Katika ukurasa wa nyuma, hesabu zilizopaisha Yanga KMC kimataifa zaungana na Simba Azam kupanda ndege. Sanaa kinara mapato nchini, Chirwa kumsubiri kocha Zahera. Gazeti la Uhuru hilo. Gazeti la Risasi exclusive, baada ya miaka 6 mama aibua mapya kifo cha Ngwea, afungukia kilichomuua mwanae. Mambo 10 ili sikukuu ya Idi iwe ya amani na furaha, yajue hayo. Lakini katika ukurasa wa nyuma, aliyekatwa mikono ashtua wengi, ni mlemavu wa ngozi. Irene Paul amkataa Mondi. Mamumbeto Hamisa amenipa fursa. Nihitimishe na gazeti la Dimba. Zahera aleta Yanga mavitu ya Afcon. Golini sasa kumenoga. Makipa Afcon wagombea namba. Beki mpya Yanga tangaza vita na Kagere. Serikali yaipa 5 Yanga Sports Club. Simba Sports Club mpya kujifua Uturuki. Kocha Simba ala bata Ubelgiji. Simba sasa wawinda saini ya Striker Stars. Kagere Chama wateta na Kigogo Simba. Yanga bado ya muota Mkude. Chap kwa haraka, Real ya mnasa rasmi Djokovic bado Azad. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma.